Karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ kwenye chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze mtumiaji wa smartphone ambaye unatumia Wi-Fi katika kuconnect simu yako na simu nyingine au kuconnect simu yako na tablet katika matumizi yako ya internet. So nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaona password zako za Wi-Fi na ukitaka kubadilisha pia unaweza ukabadilisha. Ukiwa katika menu ya simu yako hautaweza kuseti hii option kama utakuwa unawasha Wi-Fi hapa juu au ukihold hapa juu kisha ukaenda sehemu ya Wi-Fi. Hapa hutaweza kuona sehemu ya kupata hizo password zako pamoja na kuseti au kuchange. Ila utachotakiwa kufanya ni kwenda setting ya simu yako. Setting hapa. Baada ya kuingia setting ya simu yako, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa network and internet, ambako kuna hizi categories za chini ambayo Wi-Fi pia ipo miongoni mwao. Kisha utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa hotspot and tethering. Utabonyeza hapo. Baada ya kuingia hapo, utashuka mpaka sehemu ambayo imeandikwa Wi-Fi hotspot, utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa set up Wi-Fi hotspot, utabonyeza tena hapo. Baada ya kuingia ndani sasa, utakuja sasa kuona hiyo hotspot yako ambayo ni Tecno Pop 2 Plus. Hiyo ni jina la simu yako ambayo ndio inawakilisha hotspot pamoja na Wi-Fi. Kisha utakuja sehemu ambayo imeandikwa password. Ili password zako uweze kuziona, utashuka hapa chini, utaona kuna sehemu imeandikwa show password. Ukibonyeza hapa automatically hizo password zako zitaonekana, na jinsi ya kuzibadilisha utabonyeza eneo hilo hapo ambapo kuna hizo password zako. Hakikisha hizo password wakati unabadilisha, basi uwe unaandika tarakimu pamoja na namba au namba pamoja na maneno. So unachotakiwa ukifanya, utazifuta hizo. Hakikisha password zako ziwe na maneno kuanzia 8 na kuendelea. Kwa hiyo nitafuta hizi ambazo zipo hapa, kisha nitaanza kuandika mpya sasa. Mfano mimi naandika hapa mpya Salu 12 white 13. Nimeandika Salu 12 white 13. Kisha nitakuja sehemu ya kusave hapa, nitabonyeza save. Automatically nitakuwa nimebadilisha kabisa password za hiyo wifi yangu kupitia sehemu hapo ya hotspot. Kwa hiyo mtu atakapokuwa anataka kuconnect na wifi yangu, password ambazo nitampa ni hizo hapo ambazo nimeziweka pale. So itakuwa rahisi kwa huyo mtu kunipata na kutumia wifi yangu. Yes, hivyo ndio unavyoweza kubadilisha wifi password na kuweka mpya ambazo unazitaka wewe. Nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji wa Big Talent TZ. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza trick nyingi zinazohusu masuala ya teknolojia, masuala ya application. Tukutane tena hapo baadaye, usiache kusubscribe. Endelea kuenjoy.